Kwenye hii dunia kuna namna ambavyo kila mtu yupo, si ndivyo? Ambapo mwisho wa siku tunasema ni uniqueness kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa itakuwaje endapo mtu akatokea akaja kukwambia kwamba vile ulivyo sio sahihi, unatakiwa ubadilike kidogo au ubadilike kabisa, utamkubali au hautamuelewa? Sasa hii imemtokea Yammy, na hii ni baada ya comment ya Esma Platnumz ambaye tunafahamu ni dada wa star wa muziki Diamond Platnumz, ambaye ametoa maoni yake kuhusu performance ya mwimbaji Yammy kwenye ujumbe wake uko Instagram. Sasa Esma Platnumz alimtaka Yammy aongeze nguvu jukwani, akisema kuwa mashabiki wake wanakosa furaha kutokana na kupoa kwake kwenye stage. Alimshauri pia kumtafuta Angel Nyigu kwa mwongozo zaidi. Tunafahamu Angel Nyigu ni dancer na anafanya different challenges kwa nyimbo tofauti tofauti za wasanii, si ndivyo? Na yuko vizuri sana. Sasa kwa tunapomfahamu Yammy na Angel Nyigu, wataendana kweli? Kwa kauli hii inaibua maswali. Je, kila msanii anapaswa kucheza kwa nguvu ili kuthibitisha uwezo wake? Yammy ambaye anajulikana kwa nyimbo zake zenye ujumbe mzito na utulivu, anawavutia mashabiki wake kwa namna anavyowashawishi na namna anavyowasilisha hisia zake. Muziki wake unahitaji unyenyekevu wa hali ya juu, tofauti na mtindo wa wasanii kama Zuchu, Phina au Nandy, si ndivyo, ambavyo wana perform kwa kutumia nguvu. Sasa wakati wa mashabiki wengi wanaweza kutaka kuona uchangamfu uliopitiliza jukwani, kuna kundi kubwa linalothamini ubora wa uimbaji tulivu na ujumbe wa Yammy. Sasa hivyo ni muhimu kutambua kwamba kila msanii ana mtindo wake wa kipekee na hapaswi kulazimishwa kubadilika ili kuendana na vigezo vya wengine. Sasa kauli ya Esma inachochea mjadala kuhusu jinsi tunavyowapima wasanii wetu, mashabiki wanavyopaswa kuelewa kuwa Yammy ana soko lake ambalo linathamini utulivu na umahiri wa uimbaji wake bila shinikizo la kucheza kwa nguvu. Unakubaliana na Esma kwamba Yammy anapaswa kuongeza kasi jukwani au unaona kuwa kila msanii ana mtindo wake wa kipekee na kwa Yammy unampendeza? Kwangu mimi naona Yammy she's fine the way she is, pamoja na ukiangalia package ambayo huwaga anatupaga, package ya mziki wake jinsi ulivyo, huwezi kusema uchangamke kwa nyimbo ambayo iko taratibu. Lakini Esma yeye ametamani Yammy achangamke. Sasa sifahamu, unajua haya pia anaweza kawa ametokana kutokana na baada ya Zuchu kuchukua ile tuzo ya mtumbuizaji bora wa mwaka 2024, ambapo sintafahamu kwake Phina zilitokea na nini, akaeka vicheko, baadaye akafuta vicheko, akaeka performance yake Kenya ambayo it was so funny and so good vibe lilikopo hili hapa. Kwa hiyo ilikopo kama kijembe fulani hivi anakituma. Lakini all in all Yammy kaingiaje? Kwa sababu Yammy tunamfahamu kwa nyimbo zake za taratibu na she's good the way she is, tunapenda venye alivyo. Sasa mimi nataka ushushe comment hapa, unakubaliana na Esma au unaona tu Yammy awe vile vile venye alivyo? Unaambiwa kuzidisha washauri utaalibu, lakini wewe comment yako ni ipi kwamba Esma anataka sasa kila msanii na yeye achangamke, yani itakuwaje sasa? Unajua kuna sometimes unatakiwa upate melody tofauti tofauti, sometimes upoe, sometimes melody hii na vile na vile, kwa ajili ya kutofautisha pia mziki na kuleta radha fulani hivi. All in all tupate kuwa na good time and everything, si ndivyo? Sasa shusha comment yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, usisahau Instagram na YouTube ndio hapa hapa, fanya kusubscribe, utakometisha kinoma noma.